Kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameshikilia kuwa muungano huo upo tayari kuubwaga mbali mswada wa fedha wa mwaka 2023 utakapofikishwa bungeni Jumanne ijayo. Odinga amesema mswada huo wa serikali ni hujuma kwa uchumi na kumtaka Rais William Ruto kuuondoa na kuandaa mswada mwingine utakaokubalika na wananchi. Stephen Letoo ana mengi zaidi.
Huku zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuwasilishwa bungeni, muungano wa Azimio umepuliza kipenga kwa wabunge wake kukaa macho na kuhakikisha kuwa mswada huo haupitishwi.
Today, we lay out our final objection to the revenue raising measures contained in the Financial Bill 2023. We also give final instructions to our members of parliament, after which, depending on how the Ruto administration behaves, this matter may take a very different turn.
Odinga amedokeza kuwa iwapo mswada huo utapita bungeni, basi serikali itashuhudia upinzani mkali kutoka kwa walipa ushuru.
In the history of budget making in Kenya, no regime has imposed so many and so high taxes on our people in return for nothing except fantasies and fairy tales.
Azimio inadai kuwa mswada huo ukipitishwa, kaunti pia zitabuni mswada sawia ili kuokota ushuru kwenye kaunti.
This is not the only finance bill. We are going to have other 47 finance bills from every county. And because the model is the same, and the principle is the same, and the alignment is Kenya Kwanza, and this is a philosophy, it means we now expect worse bills from the counties.
It is quite clear that Kenyans are on their own and that this is a cruel and caring regime which does not care at all if Kenyans die of hunger, if children fail to go to school, or if people die because they cannot access medical services.
Kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi amesema kuwa muungano huo hautawasilisha marekebisho kwa mswada huo.
This bill is flawed beyond redemption. So we are going to reject it in total. We are not going to propose any amendment to it.
We are in a crisis, and we need to be able to accept that this is a crisis matter. And then, as my brother said, the conclusion was very clear. We give it to the public court.
Odinga sasa anasema kuwa iwapo serikali itaweka masikio yake pamba.
But we have agreed with our MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.